Rasulillahi ba. Ndugu zangu Waislamu, huu ni Masjid Ummul Muuminina Aaishah. Tunajenga sehemu ya wanawake, kuna tahfidhi ya wasichana ambayo tumeanzisha, tunawajengea sehemu yao ya juu, sehemu ya kuswali wanawake Jumaa, na hii ni sehemu ya wanawake ya kutawadha, na hichi ni choo cha wanawake. Tumefikia hapa, tumesimama hapa kulinganisha na hali ya kifedha, na hii hapa tumefanya itakuwa ni nyumba ya mwalimu ambayo kwamba atakuwa akiketi hapa hapa karibu na watoto kwa sababu ya kuhifadhi usalama wa watoto. Na hii hapa ni jiko ya mwalimu na hichi ni choo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hali ni nzito, lakini twashukuru kuwa tumeendelea na tumefika hapa. Naam, tumefikia hapa kwenye lenta, tumefika kwenye ring beam, walillahi alhamd. Hapa kuhitajika madirisha, kuhitajika madirisha kama mnavyoona, kuhitajika madirisha, milango. Hapa kuna mlango, pale kuna mlango, inshallah pale kuna dirisha, dirisha na hapa dirisha, na sehemu hizi nyingine hazijakamilika bado kuja level. Upande huu wa mbele kutakuwa na rosha, na hii ndio itakuwa ni dom. Hii itakuwa ni dom ya watoto wa bodi wa tahfidhul Quran. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hali za kimaisha huku ni mzito na msikiti hauna wakfu, na alhamdulillah tunaenda kidawa, tunafanya fikra ya msikiti tumeujenga alhamdulillah, lakini saa hii tumefikia hapa tulipofika. Kwa hivyo Waislamu wote, wafadhili wote ambao kwamba wapenda kheri, inshallah wafanye bidii inshallah kutusaidia. Kuna mawe yahitajika pale, tuko na mawe kidogo, lakini simiti imeisha. Vyuma pia vahitajika. Ukiangalia kuna vyuma hapa ambao kwamba tumesuka havijakamilika bado. Vyuma ndo hivi, kuna mawe yamebakia pale kidogo, lakini kuhitajika simiti, kuhitajika vyuma vingine vya kufunga ring beam sehemu nyingine za kuzungusha msikiti zote. Na hii hapa chini tulichimba shimo kwa kutaka kufanya jabia, lakini tumekwama. Na hii sehemu hii hapa chini tunataka kufanya ngazi pamoja iwe ni mnara wa msikiti. Sasa hapa tunataka pia tukipata mfadhili tufanyiwe fikra ya jabia. Jabia ni tanki kama reserve tanki ambayo sisi huwa tunatumia, sababu mara nyingi sisi kwetu maji ni chumvi. Sasa tunataka hiyo reserve tank ya ku preserve water wakati wa mvua. Salamu alaikum.